Karibu tena mpenzi mtazamaji, ndio hivyo tumerejea. Nakumbuka siku hii ya leo pia ni siku ya ukumbi wa siasa. Wageni wangu wapo studioni, dakika zijazo tutakuwa tukiingia hapo. Na wasiwasi unazidi kutanda katika shule za msingi na za umma, huku mvutano unapoendelea kuhusu usimamizi wa shule za sekondari awali maarufu kama Junior Secondary Schools. Walimu wa shule za sekondari awali wakitaka kupewa uhuru wa kujisimamia, hali ambayo sasa imezua mpasuko mkali miongoni mwa vyama vya walimu nchini. Wakati chama cha walimu nchini KUPPET kinaunga mkono mtazamo wa walimu wa Junior School kujitegemea, chama cha walimu KNUT kwa upande wake kinaonya kuwa hatua hiyo huenda zaidi ikasababisha mabadiliko makubwa ya kisera na kiutawala ambayo huenda yakagharimu sekta ya elimu pakubwa.
Katika shule za msingi, mvutano wa kimamlaka unaendelea kutokota kimya kimya, lakini kwa kasi. Walimu wa shule za sekondari awali, junior schools, wanaojukumika na wanafunzi wa gredi ya 7, 8 na 9 wanasisitiza kuwa mahitaji mahususi ya mtaala wa CBC yanawahitaji kuwa na mifumo yao ya kiutawala.
Junior school is understaffed, and therefore the kind of environment that we are in doesn't favor us, since the administrations that we are under doesn't understand what it takes for the junior.
Look at the structure of leadership or administrative structure in our head of institutions. For my case, I have head of institution, that is then the deputy, and in some schools we have deputy, two deputies to even three deputies, that is deputy head of institutions. So our question, or my question today as a junior school teacher is, where is JSS teacher placed in that structure?
Lakini wakuu wa shule za msingi wanashikilia msimamo kuwa shule hizo ni sehemu ya shule za msingi na jaribio lolote la kujitenga litavuruga mifumo iliyozoeleka ya uongozi na uwajibikaji.
Hatutaki siasa na watuheshimu. Hawawezi, they move to senior schools.
Mvutano huo sasa umevuka mipaka ya madarasa na vyumba vya walimu na kuingia katika vyama vikuu vya walimu nchini na kuzidisha mpasuko. KUPPET imetangaza wazi kuwa inaunga mkono walimu wa junior schools, ikisema kujitenga ni muhimu kulinda taaluma, kuboresha utoaji wa masomo na kuendana na mifumo ya kimataifa ya elimu ya kati.
Teachers have complained so many times that there is harassment. Most of the teachers have been intimidated and professional conduct from the head teachers.
We have nothing against our colleagues in primaries. These are our colleague teachers. They are good, they are experienced, they have done a good job. And when it comes to credit of implementing CBC from pre-primary to grade 6, credit goes to our colleagues in primary schools. But the government should know that credit for junior school will never be awarded to anybody, because if they don't get it right, they may fight, they may want to subject them to a lot of impunity. They will never get it right at junior school. To get it right, autonomy is the language and the solution.
Lakini KNUT inasalia thabiti, ikionya kuwa kujitenga kutahitaji mageuzi makubwa ya sera, ikiwemo kuwepo kwa maeneo tofauti ya shule, bodi huru za usimamizi, mifumo maalum ya uajiri na miundo mipya ya ufadhili ambayo serikali bado haijaandaa.
What people crave of autonomy because of only 3 classes in an institution, 3 grades, grade 7, 8, and 9. You want autonomy. Autonomy for what? When we go the autonomy way, and just as you've said it, we shall require different compound for whichever classes that will be independent or grades. For example, grade 7, 8, and 9 shall be in a separate compound with separate leadership. Grade 1 to grade 6, a separate compound as well. And I want to tell you, this will be a recipe for chaos.
Mashindano ya ni nani atakayewasimamia wanafunzi wa mtaala wa elimu wa CBC yanazidi kushika kasi na kuzua maswali kuhusiana na utawala, rasilimali na muundo wa baadaye wa shule za sekondari awali. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.